Dakta, shughuli za uchimbaji wa mafuta katika eneo la Turkana zimesitishwa kwa siku 21. Hii ni kufuatia maandamano ya wakazi wa Turkana wakiongozwa na mbunge wa Turkana Kusini na Turkana Mashariki wakidai kuwa mkataba wa makubaliano ulioafikiwa kati yao na kampuni ya Tullow Oil ulikuwa umekiukwa. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Ni maandamano ya wakazi wa Turkana Mashariki na Kusini. Maandamano yaliyoathiri vikali shughuli za uchimbaji mafuta katika eneo la Twiga 1 na Etuko. Waandamanaji hawa walivamia maeneo ya kuchimba mafuta wakiziba barabara na kutatiza vikali shughuli za uchimbaji mafuta kwa madai kuwa mkataba wa makubaliano uliofikiwa ulikuwa umekiukwa na sasa wanataka kubadilisha sura ya Turkana.
The Turkana County has been known for relief. And this time round, we are even surprised for how long is this county going to continue being given relief. This is the time the Turkana, they can turn out now and donate.
Let locals be given that priority of contracts and tenders.
Wakiongozwa na wabunge wa Turkana Mashariki na Kusini, wakazi hawa wanadai kuwa kampuni hiyo haijatii makubaliano yaliyoafikiwa na jamii hiyo. Walielezea kutoridhishwa kwao na utoaji wa ajira, utoaji wa zabuni na majukumu ya kampuni hiyo kuisaidia jamii. Aidha, wanataka wahakikishiwe asilimia 70 ya ajira zilizopo kwenye kampuni hiyo.
It's a lot of money coming from these companies going outside this county through contracts, through vehicle hire, employment, and that's what the people they are claiming. They say they want to have these jobs, they want their vehicles to be hired, they want to have these tenders for them to supply so that they can economically empower themselves.
Kuna vijana wengi hapo wamekaa jobless mpaka saa hizi, na wako ni watu wamesoma, wako na makaratasi zao, madereva wengine ni wanaweza fanya kama wapishi, kuna wengine wanaweza fanya kama watchman, kuna wengine yani kila kazi yote wenye iko wako Turkana wako na kazi ya kufanya, si ati kwamba hakuna kitu hawezi fanya. Ile kitu mtu mwingine anatoka nje, hata pia Mturkana anaweza fanya.
Baada ya wasimamizi wa kampuni hiyo kuamuru kampuni kufungwa, wafanyikazi wa kampuni ya Tullow Oil wamefunganya virago vyao na kurejea jijini hadi pale mzozo huo utakaposuluhishwa. Maafisa wa polisi wameingilia kati na kuhakikisha kuwa hali ya utulivu imerejea. Kampuni hiyo imesitisha shughuli zake kwa muda wa siku 21. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.